Of helping Kenyans who put them on those seats.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris amemshukuru Mwadhama Askofu Mkuu Makarios kwa kutoa mafunzo ya kithiolojia kwa viongozi wa makanisa ya Kiorthodoksi. Akizungumza wakati wa mahafali ya 28 katika seminari ya Kiorthodoksi huko Riruta, Passaris alibainisha kwamba watu wengi wana matatizo ya afya ya akili na kuwataka waliohitimu kugharimu kufichua hali zao. Kwa upande wake, Makarios alishukuru marehemu Makarios watatu wa Cyprus kwa kuchangia ardhi ambayo imekuwa kitovu cha mafunzo ya mapadri pekee barani Afrika.
We have Mr.
I wish to take this opportunity to express my gratitude to His Eminence Archbishop Makarios for hosting us here for the period of 3 years. We wish to appreciate his hospitality because this one has been a theology course that has taken us 3 years, and he has provided everything for us because we have learned a lot concerning the Orthodox faith, the origin of the Orthodox Church.
It's really, really good that the Greek Orthodox Church has really imprinted itself in Kenya and has got a number of churches, and they're still coming up. And the discipline is really, really high in the Orthodox Church.
Are actually producing our future leaders of the church, our future catechists and teachers with a higher education equivalent to university. So we thank God.
Na viongozi kwenye kaunti ya Kajiado wamekashifu vikwazo vilivyoko vinavyo